دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Tuendelea leo na darsa yetu hii ya Riyadhus Salihina ya kila Alhamisi, na leo insha Allah tutaukamilisha ule mlango wa babul wasiyati bin nisa, na tuanza kwenye hadithi ya 6 ambayo hadithi inasema: wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, na imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimuelee yeye kwamba amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, akmalul mu'minina, mkamilifu zaidi wa waumini, mkamilifu zaidi wa waumini, imanan, kwa iman, ahsanuhum khuluqa, ni mzuri wao zaidi kwa tabia, wa khiyarukum, na wabora wenu, khiyarukum linisaihim, ni wabora wenu kwa wake zao. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadithi hii ya 6 ambayo ndio tunayoanza nayo darsa yetu ya leo ni hadithi katika zile zile zinazotufundisha kuishi vizuri na wanawake. Na hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo vifahamike. Mtume amesema akmalul mu'minina imanan, mkamilifu zaidi wa waumini kwa iman. Katika hichi kipande cha akmalul mu'minina kuna dalili ya kwamba waumini imani zao hazilingani katika kukamilika. Sote ni waumini, lakini kuna ambao imani zao zimekamilika na kuna ambao imani zao zimekamilika zaidi. Sijui mnifahamu hapo. Kuna ambao imani zao zimekamilika zaidi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam hazungumzi kuhusu wale ambao imani zao zimekamilika, bali azungumza kuhusu wale ambao zimekamilika zaidi. Ukitaka kuwajua hawa imani zao zimekamilika zaidi ni wapi? Kwa sababu sote waumini, ni yupi katika sisi imani yake imekamilika zaidi? Mtume yakwambia ukitaka kumjua, ahsanuhum khuluqa, ni wale wenye tabia nzuri zaidi. Bimaana wale ambao imani yao imekamilika tabia zao ni nzuri, lakini wale ambao imani zao zimekamilika zaidi tabia zao ni nzuri zaidi. Mnanifahamu? Wale waumini, na sote ni waumini, imani zetu zimekamilika. Ukitaka kujua zimekamilika, utaona tabia zetu nzuri. Lakini ukitaka kumjua yule ambaye imani imekamilika zaidi, utamuona tabia yake ni nzuri zaidi. Hawa ambao tabia zao ni mzuri zaidi, Mtume ndo anawazungumzia hapa sallallahu alayhi wasallam. Hasa wewe ukitaka kumjua mtu huyu imani yake ni katika ile iliyokamilika zaidi ama ni ile kukamilika tu, wewe mwangalie upande wa tabia zake. Kila ukiona tabia ni nzuri sana, jua na imani yake imekamilika sana. Kila ukiona tabia yake ni nzuri lakini kidogo, jua na imani yake imekamilika lakini kidogo. Tabia mzuri kama wanavyosema wanazuoni, hapa pana maneno ya al-Imamu al-Hasan al-Basri yameandikwa kwamba tabia mzuri, ukisikia hilo neno maana yake ni mtu kujifundisha kufanya wema, vile vile kujifundisha kuzuia ubaya na udhia asiwafanyie wengine, na vile vile awe na sura ya furaha, sura ya bashasha. Al-Imamu al-Hasan al-Basri amefasiri kwamba tabia mzuri ni haya mambo mangapi haya? Tena ameyaita haqiqatu husni al-khuluq, uhakika wa tabia nzuri ni huno. Kwanza ujifundishe kuwa na tabia njema, yani mtu wa kufanya mambo mema, badhlul ma'ruf. Baada ya kujifundisha hilo, uende la pili, ujifundishe kaful adha, kuzuia ubaya ama kuzuia udhia. Fanya mazuri, usifanyie mtu mabaya. Jambo la tatu, ujifundishe kuwa na uso wa bashasha, ujifundishe kuwa na uso wa furaha. Usiwe kila wakati wewe uso wako umefanya nini? Umekunjika. Mtu ukimkunjia uso aweza akakutafsiri tafsiri nyingi sana, mwishowe aweza ona humpendi. Lakini ukiwa na sura ya bashasha na yeye huona kwamba wewe wampenda na atakupa tafsiri nzuri nzuri. Katika kitabu cha shekhe mmoja ameandika, nafikiri ni Aidhul Qarni kama sikosea, ameandika kwamba yeye alikuwa na tabia katika kitabu chake La Tahzan, alikuwa na tabia, kuna mahali alikuwa akienda nafikiri kufanya darsa ama kusomesha. Sasa anapoondoka pale, kuna ule gateman anamfungulia mlango, huwa anashughulika na simu huku mwenyewe yuaendesha usafiri wake, anashughulika na simu kuangalia jumbe mbili tatu zilizoingia. Hasa akifika pale kwenye geti, yule la si Aidhul Qarni, ni huyu mwingine, huyu Abdur Al-Arifi, aitwa nani huyu? Al-Uraifi huyu, jina lake la mwanzo ni Abdurrahman Al-Uraifi ama Al-Uraifi maarufu zaidi katika Istamti' bihayatik, katika Istamti' bihayatik. Asema ninapotoka pale mwenyewe huwa naangalia jumbe zilizoingia na kitu gani na kitu gani. Yule askari anaponifungulia mlango, mimi huwa sishughuliki kumwangalia, mimi huwa yani kulingana na ile busy na simu na naendesha. Kumbe yule askari ilikuwa kama ikimpitia kwenye mawazo yake kwamba huyu shekhe onekana ana hasira na mimi ama hanipendi, mbona kila siku akipitana hapa sioni ile uso wa bashasha na uso wa furaha, ile mtu kupokea vizuri, mbona sioni? Alimezea yule askari mpaka akashindwa, akaona acha nseme, Siku hiyo akamwambia, ya Sheikh, ameandika kwa lugha hii katika Istamti, ya Sheikh, anta za'lan minni, una hasira na mimi, umenikasirikia? Asema nikimuuliza kwa nini, akaniambia kwa sababu kila ukipita hapa huwa nakuona. Asema nikatanabahi hapo ya kwamba kumbe kule kumpa mtu umuhimu, kumfurahikia, umefahamu, kumuonyesha uso wa bashasha, unajenga kitu kikubwa katika moyo wake ambacho wewe ukijui. Na ndio Al-Hasan al-Basri anatafsiri kwamba husnul khuluqi ni mtu kuwa na uso wa kwanza kujifundisha kufanya mema, kuzuia maovu ama ubaya, udhia, na kuwa na uso wa bashasha. Jifundishe kuwa na uso wa furaha. Hizo ndio hakika ya husnul khuluqi kulingana na maneno yake aliyoyasema. Haya, pana nukta nyingine. Hii husnul khuluq ni kitu ghaziri ama ni kitu yani gharizi ama ni kitu muktasab? Ni kitu ghariziyun ama ni kitu muktasabun? Tabia nzuri ni kitu cha kimaumbile mtu yazaliwa nacho, ama ni kitu waweza jifundisha wewe pia ukawa nacho? Yote yote yamesemwa. Wako waliosema tabia mzuri ni kitu mtu yazaliwa nacho, na wako waliosema ni kitu ambacho mtu ya kichuma, yani yajifundisha. Lakini kukusanya hizi kauli zote mbili ni kwamba husnul khuluq ni kitu ambacho ni maumbile, lakini ukiaacha maumbile hayo bila ya kuyakuza, kuyalea, kuyapalilia, yatakufa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni maumbile, lakini kinapaliliwa na kujizoesha nacho. Waweza kweli ukazaliwa wewe ni mtaratibu, si wako watu ukiwaona wako hivyo, mpole mpole mwenyewe, hana maneno na mtu, lakini ule upole usipopaliliwa na ukafundishwa ukalelewa, utapotea. Aweza kuja kupatana na marafiki wabaya, akawa sura yake ni innocent, lakini tabia zake balaa moja kwa mbili. Sura zake mtulivu, na ndio hao utasikia watu sengine wanawaita silent killer, si ndio hivyo? Yule silent killer yule, manake ukimwangalia sura huwezi kuamini, ukisikia habari zake huwezi kuamini kabisa. Sasa ni kitu maumbile, lakini kinatakaniwa kipaliliwe, kikuzwe ili kiendelee kuwa kizuri. Wa ila ni maumbile, lakini huyo mtu atakuwa mbaya. Na pia mtu aweza ikawa maumbile hayo hana, na akajifundisha nayo, akajikuza nayo, akajifundisha upole mpaka. Na mtu kujifundisha upole ni kuanzia udogoni. Ukikua ule upole tayari wa kuwa nao, yani upole ni ukubwani, ilmu ni udogoni. Naam, mal ilmu illa bitaallumi fi sighar wa mal hilmu illa bitahallumi fi lkibar. Elimu soma udogoni, upole jizoeshe ukikua. Wakati wa kusoma hunu huwa mwanafunzi ni mwanafunzi. Mzee wetu alikuwa akituambia hata mimi nikiregesha mwanafunzi mara nitaonekana na makosa. Kwa ajili hiyo husnul khuluqi akhbar zake ni hizo, ni kitu ambacho kwamba watu wanazaliwa nacho, lakini kikuze, na kama hukuzaliwa nacho kitafute na utakipata. Tabia mzuri. Kwa nini ukitafute? Kwa sababu kila tabia yako ikiwa mzuri na imani yako imekamilika, imekamilika, na ikiwa nzuri zaidi imani yako imekamilika zaidi. Kisha baada ya kipande hichi, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, Mtume akasema wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wabora wenu ni wabora wenu kwa wake zao. Wewe kama kweli ni mume bora, kwanza ubora wako uanzie nyumbani. Kule nyumbani kule, tukipata habari zako kwamba ukiingia kule unarusha matusi, ukiingia umefura, huna furaha, huna raha, hushauriki, huuliziki, yani wewe ni hivyo, basi wewe si mume bora kabisa. Mume bora ukitaka kumjua humjulii msikitini kwamba yuwaswali sana, humjulii kwenye mihadhara kwamba yuwahudhuria mihadhara sana. Mume bora utamjulia nyumbani Kwake kule aishi vipi na wake na watoto. Hapo ndipo panapopimwa huyu mume ni mume bora ama sio mume bora. Mtume asema mu'min ambaye imani yake imekamilika zaidi, utamjua vipi? Tabia yake ni mzuri zaidi. Na mtu ambaye kwamba ni mbora utamjua vipi? Ni mbora kule nyumbani. Nini Mtume atuelekeza hapa? Kwamba ili tupate ubora tuishini na wake zetu vizuri kule majumbani kule. Usiwe ukiingia ndani simba, ukitoka mbele za watu wajifanya bilmu'minina raufun rahim, lakini ukirudi ndani anzia kule ndani. Tayib, hadithi ya pili ambayo ni ya saba, wa an Iyas ibn Abdullah ibn Abi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, la tadhribu, musiwapije. La tadhribu, musifanye nini? Msiwapije. Ima Allahi, vijakazi wa Mwenyezi Mungu. Msiwapije vijakazi wa Mwenyezi Mungu. Na makusudio ya kilma cha ima hapa ni an-nisa, yani musiwapije wanawake. Haya Mtume aliyasema, msiwapije wanawake. La tadhribu ima Allah, msiwapije vijakazi wa Mwenyezi Mungu, yani msiwapije wanawake. Baada ya Mtume kusema maneno haya, ulipita usiku mmoja tu, ulipita usiku mmoja tu. Wewe sikiza hii hadithi. Mtume amesema wanawake wasipigwe. Fajaa Umar radhiyallahu anhu, akaja Sayyidina Umar radhi za Mwenyezi Mungu zimuelee yeye, ila Rasulillahi faqal, akamwambia Mtume, dhairna nisau, wamekuwa wajeuri wanawake, ala azwajihinna, juu ya waume zao. Yani ile Mtume kusema wanawake wasipigwe, jeuri ikaanza pale pale. Huu wakati wake yeye mwenyewe Rasulullah, na wanawake wa kisahaba. Ni kama hivi sasa kuanzia serikali zilivyopitisha wanafunzi wasiinuliwe kiboko, si ndio? Balaa moja kwa mbili huko mashuleni, madarasa, kote. Na hatusemi kwamba kiinuliwe, lakini kikiwa na dharura kitumike. Si kwamba mpaka mahali pa dharura pia huwezi kukitumia. Walillahi alhamdu, sisi kwetu hapa Markazu Salihina chatumika. Umefahamu? Na ndio maana senta yetu hii tukaita a center of excellence and discipline. Hichi ni kituo, kwanza utafaulu na adabu utaipata. Utatoka hapa ni una adabu na umefaulu insha Allahu taala. Tukitumia kwa ile njia ambayo yafaa. Sasa Mtume aliposema wanawake wasipigwe, Saidina Umar akaja kwa Mtume akamwambia wanawake wamekuwa majeuri kwa waume zao. Na hili neno la dhairna nisau ni ile lugha ile ambayo tumefundishwa katika Al-Kawakibu Durriya, ile yaitwa lughatu akaluni albaraghith, lughatu akaluni albaraghith, ambayo ni lugha katika jumla, yani ni ndimi katika jumla ya ndimi za Waarabu. Kwa wao wanaruhusu fi'li moja ipate fa'il wangapi? Wawili. Lakini kwetu sisi watu tunaotumia ulimi wa Basra katika nahau, kwetu sisi fi'li moja yaruhusiwa fa'ili mmoja peke yake. Na ndio maana hii tukaiweka kando ili itambulike, tukaiita lughatu akaluni albaraghith. Akaluni albaraghithu maana yake ni kwamba akaluni kuna ile wau pale ambapo wau tayari ni fa'il, sawa sawa. Kisha tena kuna mbele albaraghith. Sasa huku kuna waul jam'i na huku kuna albaraghithu.
Zote mbili ni fa'il, ndio ikaitwa kwa neno hilo ili ifahamike. Na hapa Saidina Umar alitumia lugha hii na lugha ambayo yatumika, lakini kusema akalani albaraghithu ama akalatni, kama hapa dhairna, nunu niswa ni fa'il, sawa sawa, fi'lu madhi mabniyun ala sukuni liittisalihi binuni niswa wa nunu niswa fa'il, sawa sawa. Alafu tena annisau ni fa'il mwingine, tuelewana sio? Amapo ilikuwa fasaha zaidi ni isemwe dhaira nisau, nun iondoke abakie fa'il nisau, ama dhairatin nisau, na dhairat ndio fasaha zaidi, kwa sababu na kilma ikiwa jamu yake ni jamu taksiri sawa sawa, basi huwa katika ile ikiwa kitakuwa fa'il ile fi'li kutiwa ta utanithi ni bora zaidi, na ndio kaida pia inavyosema kullu jam'in muannath. Kwa hiyo kutumia dhaira nisau ni sawa, lakini dhairatin nisau ni sawa zaidi. Ila Saidina Umar akatumia ile lugha tu akaluni albaraghithu, ambao ni lugha iko yatumika na yafanya kazi, akasema dhairna annisau. Pana fa'il wawili hapa, wamekuwa wajeuri kina nani hao? Wanawake. Mtumi hadithi yasema farakhasa, akaruhusu fi darbihinna, katika kuwapiga, ili kusudi ndoa zibakie salama na mmoja awe ndio mwenye sauti katika ile nyumba. Mtume akaruhusu. Baada ya mtume kuruhusu, na mwanzo alikuwa amekataza, mwanzo alikuwa amekataza. Na kwenye usul tumeambiwa vipi? Ikiwa kwanza ilikuwa ni makatazo, baadaye ikaja amri, huwa ni amri gani? Ya ibaha, si ndio? Ni amri ya wujub, ndio min al-a'la ila al-adna, si ndio? Ibaha ni kwamba ulikuwa umekatazwa baadaye ukaruhusiwa. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha, si ndio? Nini, idha nudiya lisalati min yawmi aljumua fas'au ila dhikrillahi wadharu albay, umekatazwa biashara, si ndio? Kisha fa idha qudiyat salatu fantashiru, amri ya ibaha. Sasa na hapa mtume farakhaswa, nyuma kulikuwa na makatazo, si kwamba basi ukitolewa ujeuri ni lazima upije, ni ibaha, yawezekana, lakini si kwamba lazima uinue mkono. Mtume akatoa ruhusa. Fa atwafa, wakazunguka, biali rasulillahi, kwa jamaa za mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, nisaun kathirun, wanawake wengi. Usiku mmoja tu mtume alipotoa ruhusa, siku ya pili nyumba ya mtume ikazungukiwa na wanawake wengi. Yashkuna azwajahunna, wanawashtakia waume zao. Wanawashtakia nini? Wamewapakula? Washtakia wamefanya nini? Wamepigwa. Mtume kutoa ruhusa tu, tayari siku ya pili nyumba ikazungukwa. Na hadithi yasema nisaun kathirun, wanawake wengi wawashtakia waume zao kwamba wamewapiga. Hapo mtume akasema maneno haya. Mtume hakubatilisha lile jambo la kupiga kwamba msiwapige tena, lakini alitupa mwongozo mwingine. Mtume alisema, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqad atwafa, na hayo asema mbele ya masahaba, laqad atwafa, hakika wamezunguka, biali baiti Muhammadin, kwa jamaa za nyumba ya Muhammad, yeye ni wake zake, si alil bait wale ambao hawafai kuchukua zaka, ni manake makusudio ni wale wake zake. Wamezunguka nyumba ya wake wa Muhammad, nisaun kathirun, wanawake wengi, yashkuna azwajahunna, wanawashtakia waume zao. Kwa hiyo jibu ni nini? Msiwapige tena? La, mtume hilo hakusema, bali akasema laisa ulaika bikhiyarikum, hawakuwa hao ni wabora wenu. Yani hao wanaume wanaowapiga wake zao sio wabora wenu. Mtume akatoa mwongozo mwingine hapa. Lile jambo la kupiga limebakia pale pale, lakini kitendo hicho anayekifanya si mume bora. Sijui mwanaelewa. Kitendo hicho anayekifanya, wewe huwezi kuwa mbora na ilhali wateremsha kichapo kule nyumbani. Na bahati mbaya ni kwamba kichapo hicho wengine ukiteremsha kwa sababu ya chumvi na maji ya kunywa.
Akaangua kichapo kwa kweli, na mwanamke akavumilia, sababu ndoa yangu hataki ivunjike. Hawa waume sio waume bora. Wewe ukimwona mwanamume ana tabia ya kuinua mkono, Mtume ashatufundisha huyu si mume bora kabisa. Haina maana kwamba Mtume akitupa ruhusa hii basi iwe sasa ndio umepata punching bag wewe kila wakati, wala mazoezi. Kwani ni mambo mangapi ambayo Mtume ametufundisha ya sunna na mengine ya faradhi? Wachilia sunna watu hawayatekelezi, ya faradhi mengine watu hawayatupa, na ni fardhi mtu afanye. Ya sunna mangapi wewe hujayashika? Mbona Mtume yale kule ametuamrisha hufanyi? Hili tu ndilo ambalo una nguvu nalo ya kulifanya, au kwa sababu wajua ni mwanamke ni kiumbe dhaifu. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, kiumbe kilichokulia kwenye kujipamba pamba mapambo mapambo hawezi hata ugomvi. Wewe ndo umeona hapo uende ukateremshe kibano, si haki hiyo, wala haifai kabisa. Tuelewana? Si haki, haifai. Mtume amesema wale wanaopiga wake zao, laisa ulaika bikhiyarikum, hawakuwa wao ndio wabora wenu. Peleka kinyume, wabora wetu itakuwa kina nani? Wale ambao hawapiji wake zao. Si kwamba mtu kama hapiji mke haudhiwi, si kwamba kama mtu hampiji mkewe hasumbuliwi, lakini mtu kwa kuwa ana mabadi mazuri, ana mafunzo mazuri, ana akhlaq nzuri, na kule nyuma hadithi tu imepita tumeambiwa wenye tabia nzuri zaidi, si ndio? Ndio wenye imani iliyokamilika. Sasa mtu ana tabia nzuri zaidi yuaudhiwa, lakini yuwasubiri, yuwavumilia. Si kwamba haudhiwi, yuaudhiwa sana, lakini yuwatulia, hatumii mkono. Na wewe chukua mwenendo huo, msome mtumi wako namna alivyoudhiwa na wake zake mpaka kufikia kuwagura nyumba kwa takriban mwezi. Mtume amegura majumba yake, na ni mara ngapi ameudhiwa mpaka akaambiwa awakhiarishe wake zake, wamtaka yeye ama waitaka dunia. Soma suratu gani, Tahrim, uone namna mtume alivyokuwa akisumbuliwa na wakeze mpaka kuambiwa wal malaikatu ba'da dhalika dhahir in tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma. Soma yote yale, zisome nyumba za mtume uone maudhi mtume aliyoyapata, halafu utafute wapi mtume aliinua mkono, wapi mtume aliinua. Huwezi kupapata mahali hapo, kwa sababu mtume ndiyo mbora kwa wakeze. Mtume imani yake imekamilika kumliko mtu mwingine yoyote. Mtume ndio kila jambo zuri alikuwa nalo bwana wetu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama wewe ni mfuasi mzuri unayemfuata mtume, basi katika haya pia kuwa ndani, usiinue mkono kumwinulia mke wako. Rawahu Abu Dawud biisnadin sahih. Qawluhu dhairna, lile neno lake aliposema dhairna, huwa bidhalin mu'jamatin maftuha, ni kwa dhal yenye kitone yenye fatha, yani dha. Thumma hamzatin maksura, kisha kuna hamza yenye kasri pale, yani dhai. Thumma ra'in sakina, kisha kuna re yenye sakna itasomeka dhair. Thumma nunin, kisha kuna nun itasomeka dhairna. Ai, tafsiri yake ijtarana, wamefanya ujeuri. Qauluhu, na lile neno lake lingine atwafa, ai ahatwa, ndio hiyo kuzunguka. Yani nyumba mtumi ilizungukwa na wanawake, wanawake wengi walikuwa hapo. Tumalizie hadithi ya mwisho ambayo ndio tutafunga nayo mlango wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hadithi imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee na babake wote masahaba. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Dunia ni nini? Yani starehe chache. Qul mata'u dunya qalil, yani hapa duniani hata ukiona wastarehe ni kitu kidogo. Wa khairu mata'i dunya, na bora ya starehe ya dunia, almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Hapa duniani ni starehe, na ili wewe upate starehe bora Si upate mali, ili upate starehe bora, si upate nini kama leo magari, si upate majumba, si upate uongozi. Sawa? Yaani si yale mambo ambayo watu wengi leo hayakodolea mato kwamba ukipata haya wewe umepata starehe za dunia. Mtume atuambia kama kuna starehe bora ya kuipata hapa ni mke mwema. Waweza ukayapata yote hayo, lakini ukawa lala hoteli. Majumba unayo na mali unazo, magari unayo, lakini nyumba yapiga kelele. Umefahamu? Hakukaliki kwa sababu mke ni balaa. Mke ni stress kabisa. Sasa bora ni upate mke mwema kule nyumbani. Niliwaelezea wale fasulu yangu kisa fulani kwamba kuna bwana aliwahi kuenda katika ardhi ya Makka kwa ajili ya kufanya haji. Alipopita katika sehemu za biashara, aliona mtu yuauza nguo na yuapa viapo vya urongo katika zile nguo. Wallahi hizi nguo, yani kama leo material ya Dubai hii, material ya Kuwait, ili kusudi upate kuona ai material ya nini si hazipatikani humu. Kumbe ni mrongo. Yule bwana alipomuona akiapa sana na biashara sio yani vile, hakununua. Alienda zake, kamwachia mwenye biashara yake. Alienda huko, aliketi muda alioketi. Alipopata safari nyingine ya kuja Makka, alimuona bwana yule yule afanya biashara ile ile, lakini hatumii tena zile viapo za urongo kama alivyokuwa akitumia pale pale kipindi cha nyuma. Ikambidi amuulize, mbona hapo zamani mimi niliwahi kuja nikakuona hivi, ilikuwaje biashara ni ile ile lakini ile mbinu ni tofauti sasa? Akamwambia, kwa sababu pale nyuma mimi nilikuwa na mke ambaye anipeleka mbio. Nikija biasharani hapa, ninachokipata nikikipeleka kikiwa kingi akiona kidogo, na kikiwa kidogo akiona kidogo kabisa. Hakuna venye atanisifu, hakuna vile atanitia morali, hakuna vile atashukuru siku moja kwamba mume wangu ameleta hichi. Kila siku ni manunguniko, malalamiko, kila siku hakitoshi, hakitoshi. Basi ikawa nafanya kila namna mpate kingi zaidi, ndio ikawa napiga vile viapo nini, ili mradi tu nipate kingi zaidi, labda leo atashukuru, na nikipata kingi nikienda hashukuru vile vile. Ilienda hivyo asema, lakini ule mke alikufa, kamzika, Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata mke mwingine. Huyu mke nilompata sasa, tandika ulale, raha kweli kweli. Ninachokwenda nacho kikiwa kichache, namna atakavyoshukuru mpaka huwa anajiuliza, mimi nilikuwa wapi muda wote sijapata mke kama huyu? Kwa wapi? Atanishukuru, atanisifia, atanitia moyo, ataniambia mume wangu kesho utapata zaidi. Na wakati natoka huo yuanikumbusha, yuaniambia ujue sisi hapa nyumbani tutakutegemea wewe katika kile utakachojaliwa kuleta. Basi lete cha halali, hata kama ni kichache tutashukuru, kuliko ulete kingi lakini cha haramu. Mungu awajalie mpate wake kama hao, wake ambao watawatuliza inshallah. Sawa sawa. Kwa hiyo almar'atu saliha ndio kila kitu. Mwanamke mwema. Mwanamke mwema utamjuaje? Avaa gloves, avaa ninja, avaa soksi, jalbab juu paka la buruta. Hizo ndio alama kwamba huyu aliyeko hivi ni mwanamke mwema ama la. Hizo sizo alama. Hizo sizo alama. Hayo ni mavazi. Kama kanzu halijulishi kwamba huyu ana tabia nzuri, halijulishi kwamba huyu ni shekhe. Hili ni vazi letu Waislamu wanaume, na lile ni vazi lao Waislamu wa kike. Kwa hiyo halijulishi tabia nzuri. Utajua vipi kwamba huyu mwanamke ana tabia nzuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa mke mwema kwangu? Iko hadithi nyingine ya Mtume ambayo imekujulisha hayo. Ukitaka kumjua mke mwema, hadithi hiyo ya Mtume imesema hivi: allati idha nadharta ilaiha sarratka, yule ambaye ukimwangalia wasikia raha moyoni. La kwanza. Wa idha amaraha Allati idha nadhara ilaiha sarratuhu wa idha amaraha ata'atuhu, akimwamrisha ni mwanamke mtiifu yuwatii. Wa idha ghaba anha, na akighibu mume akiwa mbali, safari, kazini, biasharani, hafidhatuhu fi nafsiha wa malihi, humhifadhia yule mume nafsi yake na mali yake. Mambo matatu. Jambo la kwanza, ukimwangalia wafurahika, ukimwamrisha yakutui, na ukiwa mbali ya kuhifadhia mali yako na nafsi yake, yani ya kulindia amana zako. Na haya mambo matatu baada ya kwamba umuoa, haya mambo matatu ukimwangalia kufurahisha, kabla hujamuoa kuangalia ni uso na viganja viwili, sawa sawa, kabla hujamuoa. Sasa kumwangalia kufurahishe ni kwamba umemuoa. Ukimwamrisha ya kutii ni kwamba ushafanya nini? Ama utamwamrisha kabla? La. Ukiondoka ya kuhifadhia mali zako na nafsi yake ni kwamba umefanya nini? Kabla hujamuoa. Kabla hujamuoa waiangalia familia yake, waiangalia familia. Ukiona katika ile familia baba au pengine na watoto wa kiume, watu multazimun, wameshikana na dini, hawakosi vipindi vya swala, ni watu waishi na watu vizuri, ni watu hawana maneno. Wasichana wa hiyo nyumba wakitoka wanastara, ni wasichana ambao husikii kashfa, husikii wakizungumzwa, ni wasichana waliojituliza, hausikii kwamba kuna balaa wamezitenda. Basi tawakkal ala Allah, katika nyumba hiyo insha Allah utampata mke mwema. Mke mwema hapatikani kwenye mitandao, ha? Hapatikaniwi huko. Wamwangalia kwenye familia yake. Hapatikani kwa jinsi gani ya post picha, kama ni picha ni video nzuri nzuri, anjitengeza nka hivi. La, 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 la. Mke mwema kabla hujamuoa, kwanza tizama baba yukoje. Sasa baba ni mlevi, we bado una tamaa mke mwema wewe? Bado una tamaa? Inawezekana mbaba tu. Toka huko. Sasa katika familia hiyo pengine msichana wa kwanza, wa pili, wa tatu walianza kwa kuzaa nje ya ndoa, mwenye watoto wawili, mwenye mmoja, mwenye watatu. Wewe bado una tamaa yule uliompata wewe? Iangalie familia yake, waangalie wazazi walivyoshikana na dini, walivyodumu kwenye ndoa. Kuna vipimo ambavyo ukienda kwa wenye busara watakuambia, na ndio maana ikawa zamani mtu hendi yeye kusema nataka, akiwatuma wazazi wake, mimi niko tayari. Wazazi ndio wakimwambia nyumba fulani itakufaa, kwa sababu ameamiliana na wale wazazi, wawajua kuanzia kukulia kwao na nini. Basi Mtume atufundisha kwamba dunia ni starehe, na starehe bora kabisa ni umpate mke mwema. Rawahu Muslim. Inshallah paka hapa mlango umekoma, umeisha. Tukija tutakuwa tuanza babu haqi zauji ala almar'ati. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.